Mbao. Mbona kule tulisimamia na mradi umesimama? Kwa nini siwe Tambukareli? Mheshimiwa Mwenyekiti, yale mapato sio ya Tambukareli, ni ya manispaa nzima. Waheshimiwa madiwani wote tushikamane kwa ajili ya manufaa ya manispaa. Pesa zinapopatikana pale zinaingia kwenye kapu la manispaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, si vizuri, ndiyo maana nimesema tunaanzisha hizi miradi, kama hatutazisimamia yatakuwa yale yale kama ya kata ya Tambukareli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utekelezaji.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa mchango wako mzuri, na niseme tu ni kweli tumekuwa tukizungumza hili jambo la mara kwa mara. Sasa lakini hili swala la vizimba tunapoendea huku sasa, vile vizimba vitajana vitakuwa vidogo, kwa sababu lile soko sasa kubwa tunalivunja. Lakini kabla hatujalivunja, mkurugenzi, toe maagizo wale wote ambao tulishasema, labda tunarudia, wale wote wanaofanya biashara barabarani, yaani imekuwa haijulikani siku ya Toronto wala siku ya kawaida, itakuja itokea ajali kubwa pale watu waje kufa, kwa sababu watu wanapanga mboga barabarani. Muda wa uchaguzi umeshapita. Mkurugenzi, tunakuagiza fanya kazi, watu wanatakiwa warudi kule nani Tambukareli. Lakini swala la pili, haya magari yanaoshusha shusha ovyo, niseme tu kuanzia leo magari yashushe pale, na kama itaonekana kuna gari linashusha ovyo na kuna mtu kwa ajili ya operation hiyo, basi moja kwa moja, maana kazi yake imemshinda, tutafute mtu mwingine, kwa sababu ameajiriwa kwa ajili ya kusimamia hilo zoezi. Sasa kama magari yataendelea kushusha ovyo na huyo mtu yupo, itabidi tumpumzishe, apewe kazi nyingine. Hilo ndio tumesema mara ya mwanzo na mara ya mwisho, kwa sababu pale Tambukareli hela zimeenda nyingi sana. Lakini sio Tambukareli, hata Mtendeni manispaa imeinvest hela nyingi. Kwa hiyo tutakuwa tunaanzisha miradi, tunamwaga hela, alafu ufuatiliaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo niseme tu kuanzia leo, yalopita yamepita, tugange mapya. Kama utaratibu huu utaendelea, basi tutaanza kuchukuliana hatua kwa wale wahusika wanaosimamia hayo maeneo.
Kama kiongozi wa chama nipongeze bajeti hii, kwa kweli imekwenda vizuri, lakini pia niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kuchangia juu ya bajeti hii, mmechangia kwa uzuri. Kilichobaki sasa ni kwenda kutekeleza mpango huu, ndio kitu cha msingi. Utekelezaji wa mpango ni jambo kubwa, maana kupanga ni rahisi, isipokuwa kutekeleza ni jambo kubwa sana. Utekelezaji unahitaji mambo mengi, inahitaji uadilifu, inahitaji uzalendo, inahitaji bidii za kwenda kufanya kazi ile. Kwa hiyo mimi niwaombee dua katika kufanya kazi hizi. Mwenyezi Mungu aende akawasimamie katika kutekeleza bajeti hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vipaumbele vya halmashauri kwa mwaka wa 22 na 23 ambavyo tutaanza navyo, na vipaumbele hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufanya kazi vinahitaji mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili na nusu. Tunahitaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa 22 kuanzia 22 na 23 na kuendelea, tutajenga stendi ya kisasa katika eneo la Inara, tutajenga soko la kisasa eneo la soko kuu, lakini tunatarajia pia kujenga stendi ya malori katika barabara za Ring Road, yani za mzunguko eneo la Inara, kujenga hosteli za wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni fursa, ni lazima halmashauri tujenge hosteli kwa ajili ya kuwakodisha wanafunzi ili tuweze kupata mapato kulingana na vyuo tulivyo navyo. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujenga shopping mall za biashara ndani ya manispaa, lakini kuboresha eneo la PPP Kitete kwa kujenga vibanda vya biashara vyenye ghorofa, lakini pia kuanzisha parking ya magari madogo katikati ya mji. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujenga ukumbi wa kisasa katika eneo la mnara wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ukarabati na uanzishaji wa masoko ndani na pembezoni mwa mji. Lakini lingine la mwisho, tunatarajia pia kwa mwaka 22 23 na kuendelea kufungua maduka mawili ya kisasa ya dawa za binadamu.